Yes, mtazamaji wa Wajina TV, kama unavyoona leo tuko Kahama katika shule moja ya international kabisa inayofahamika kwa jina la Rocken Hill Academy. Ni shule moja ya kimataifa ambapo leo sasa kuna graduation ya standard 7. Kama unavyoona safari imetoka mbali sana. Kuna watu wamefunga safari kutoka mikoa aina mbalimbali, kuna watu wametoka Tanzania, Kenya, Uganda. Kuna watu wametoka mpaka mbali kabisa huko ambako wewe hukutegemea. Of course hii ni shule kubwa sana, shule ambayo imezingatia maadili na kila kitu na taaluma. Wasomi wengi sana wametokea hapa Rocken Hill Academy. Lakini pia tuko na wenyeji hapa. Mambo kwema?
Poa, vipi? Kwema.
Jitambulishe, unaitwa nani watu waweze kufahamu.
Mi naitwa Mary Robert.
Furaha ya leo ipoje na mtoto wako anaitwa nani ambaye umekuja hapa kwa ajili ya sherehe yake?
Francis Huya.
Francis?
Huya.
Yes, umejisikiaje siku ya leo?
Leo najisikia vizuri.
Nataka ongee Kisukuma kidogo ili watu waweze kufahamu kabila lako vizuri vizuri. Eh? Maana ikiwa jioni wanasema gawiza. Eh?
Kuna watu ambao wanajua Kisukuma.
Zungumza basi, unajisikiaje kwa Kisukuma?
Mimi kwa Kisukuma najisikia vizuri tu.
Kwa Kisukuma.
Kwa Kisukuma naligwa siza.
Naligwa siza basi. Nagete. Okay, mambo?
Poa.
Muda mshina katoto ketu.
Ya, don't worry.
Kwanza nikupongeze kwa kupendeza.
Nashukuru kawaida yangu, yani mimi mambo ya kudamshi damshi nini, si unajua tena mtoto wa mjini mie.
Una neno gani la kuzungumza leo baada ya kufika katika shule hii hapa International?
Yani leo kwanza nashangaa, yani nimefika hapa shule yani naiona kwa kweli natarajia na mimi mwanangu 2021 aje asomee hii shule. Nimeipenda kwa kweli.
Tukupongeze maana kati ya vitu ambavyo mmevichagua siku ya leo naona mmemechisha na mmependeza kweli kweli. Mmewaka direct kutoka Kasulu mpaka hapa, au sio?
Ndio.
Waambie watu wa Kasulu.
Watu wa Kasulu napenda kuambia kwamba hii shule ambayo inaitwa Rocken ni shule nzuri sana ambayo na mimi nina mpango na ninatarajia kumleta mwanangu 2021. Ada yake sio sana, milioni 3-4. Sio roho. Pesa makaratasi kaka yake.
Asante. Lakini pia safari yetu imeambatana na bibi yetu hapa. Bibi, shikamoo.
Mimi sijui Kiswahili,
Unajua lugha gani?
Kinyamwezi tu.
Haya, twende na Kinyamwezi. Wasalimie watu na useme unajisikiaje kwa Kinyamwezi au Kisukuma kwa lugha yao.
Naisikia vizuri,
Ongea tu kwa Kisukuma, unajisikiaje leo?
nalisikia kisoka, naleke soka, naleke soka, naleke vizuri.
Basi mtazamaji wa Wajina TV, kama mnavyoona tuko na wazazi wa aina mbalimbali na tuweze kuwasalimia. Mzee wangu, shikamoo.
Mara baba, ujambo?
Sijambo, kwanza nikupongeze.
Asante, nashukuru kwa hilo.
Bila shaka tuko hapa kwa ajili ya kusherekea watoto wetu wazuri kabisa ambao leo wamehitimu standard 7.
Nina furaha kubwa sana mjukuu wangu leo hii kwa mahafali yake haya, na mjukuu wangu ni simba katika shule hii, yaani huwa anatoka wa kwanza kila mara. Mazingira mazuri kwa ujumla, walimu wapo wazuri, kila yaani wamejipanga kwa ufupi.
Kuna watoto wadogo wa kiume na wa kike katika shule hii hapa. Umewahi kuona mfano wa watoto ambao wamewahi kufanikiwa wakitoka katika shule hii?
Ndiyo,
Mfano labda kuna watoto ambao ni madaktari, mawaziri.
wapo muda tu waliwatangaza humu kwenye ukumbi.
Nyuma ya kamera yuko rafiki yangu kabisa kipenzi, ambapo tunaendelea kuwakilisha kutoka shule ya Rocken Hill Academy iliyoko hapa Kahama mjini. Na leo ni graduation ya standard 7. Unakosa nini? Basi endelea kukaa nasi. Fuatilia Instagram natumia Wajina, lakini pia YouTube natumia Wajina TV. Asante mtu wangu wa nguvu kwa kuendelea kutuunga mkono, lakini pia kutuchagua kuwa sehemu ya kazi yako. Asante sana.
Karibu kwa shukrani. Jamani, awali ya yote mimi nashukuru sana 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 kwa uwepo wenu kwanza. Asante. Zawadi, nashukuru sana sana kwa uwepo wenu. Asante. Mungu awajalie muendelee na moyo huo wa Najua siishi hapa, kuna wengine bado wanasoma. Mungu akitujalia tena karibu.
Nasoma darasa la pili Rocken Hill Primary. Nina huzuni sana moyoni. Huwezi kuwa tajiri kwa kuwaua albino. Huwezi kupata madaraka ya kisiasa kwa kuwaua albino. Huwezi kupata dhahabu wala almasi kwa kutumia viungo vya albino. Huo ni uongo, tena uongo mkubwa. Ni lazima wote tukemee hili. Huzuni kubwa moyoni mwangu.